Shaban pamoja na Yannick Bangala wanakwambia bye bye kwenye timu ya wananchi. Juma Shaban inaelezwa tayari ni mali ya TP Englebert Mazembe, lakini Yannick Bangala kuna klabu moja kubwa ya moto sana Tanzania kashaweka wino.
Actually ni kweli, sababu hizo vitu habari kama hizo tunazipata sababu si wachambuzi. Tunafahamu sana vitu vingi ambavyo viko behind the scene. Niwatoe tu shaka mashabiki na mashabiki wa Simba, wa Yanga, no sorry, wa Yanga kwamba wachezaji hao wawili ni kweli hawapo, ndio maana unakuta usajili umesheheni pale Yanga Africa. Juma Shabani, di Juma Shaban napenda kumtaja hivyo, ameenda katika viunga vya Lubumbashi, TP Englebert Mazembe, mapopo wenyewe wanaita makunguru weusi wa jijini pale Kongo. Amesaini na kwa sababu kesi yake ilikuwa ni kubwa, kulikuwa na sintofahamu na ushawishi mwingi kwamba yeye anashawishi sana wachezaji wenzake mambo ya kugoma na nini wa Kikongo.
Juma Shaban wagome ndani ya Yanga.
Juma Shabani wagome ndio. Kwa hiyo swala hilo Engineer Hersi kama unavyojua yuko makini, hakulipendezwa na hilo swala, na yeye mwenyewe yuko strictly kama unavyomjua, hapendi kukatisha. Akamwona mpe mkono kwa heri aondoke zake ili aache wale ambao wanataka kucheza katika timu hii kwa moyo. Kwa hiyo na Juma Shabani ni kweli yupo zake TP Englebert Mazembe RDG Congo.
Juma Shaban kuondoka katika timu ya Yanga, kuna mengi yalikuwa yanaelezwa. Kuna inaelezwa kwamba kuna janja janja fulani anataka kuzileta ndani ya timu ya Yanga. Yaani alikuwa anataka kama anataka kuondoka hivi, lakini alikuwa anawategea uongozi umuongezee mshahara na mkataba mpya. Lakini uongozi wa Yanga inaelezwa ya kwamba wao walikuwa hawataki kumuongezea kwa sababu wanaamini ya kwamba kiwango chake haikuwa bora zaidi na kile ambacho cha misimu miwili iliyopita. Juma Shabani itakuleta janja janja, viongozi wakastuka wa Yanga.
Sidhani kwa hilo kwamba lina mashaka, lina uhalisia wa 100%, kwa sababu Juma Shabani kwa status yake ana CV yake ni kubwa, amecheza sana hii CAF Champions League na ana uzoefu, japo umri umeenda, pancha nyingi, lakini sidhani kama kiwango chake kimeshuka sana. Ila tu ni kwamba sasa hivi Yanga tu nini aim yao ni kwamba kuwa na vijana na timu yao iwe ya kasi. Na ukiangalia Juma Shabani umri umeenda. Kwa hiyo kwa sababu kusema kwamba anaongeza mkataba, kwa sababu mkataba unaweza kumuongeza hata mwaka mmoja au miezi 6, ni wewe tu makubaliano yenu na ukampa kiasi ambacho anahitaji. Kwa hiyo yeye aliondoka kutokana na nini? Na hiyo kashfa, na pia yeye mwenyewe tu Engineer Hersi akaona ampe mkono kwa heri ili alete vyuma vingine vitakaweza kuisaidia Young Africa.
Unadhani kwa kuondoka kwa hawa wachezaji wa Kongo, tumemzungumzia Fiston Mayele mwanzoni, lakini pia tukamzungumzia Yannick Bangala mara nyingi zaidi na Juma Shaban, tumeona Tuisila Kisinda wameondoka katika timu ya Yanga, lakini pia inaelezwa hata wale makocha ambao walikuwepo pale, nazungumzia Cedric Kaze pamoja na Nabi. Unadhani kuna nini hapa? Hao watu wakubwa muhimu wote waliokuwa tegemezi wameondoka Yanga, kuna nini ambacho nakiona?
Niwaambie tu kitu kimoja watu waelewe. Unajua kuna watu mtu akitengeza CV yake anaangalia mbele. Ligi yetu ya Tanzania ni ngumu. Mtu kachungulia kama kocha Nasreddine Nabi, kaona msimu ujao utakuwa ni mgumu, CV yangu itashuka na status. Akaona kwa sababu mafanikio nishapata, CV nishaitengeneza, ngoje niondoke na aje mwingine atengeneze changamoto nyingine. Hicho ndio kimewafanya kikaondoka, na pia kuna changamoto nyingine ambazo zimetokea kati ya pale uongozi wa Yanga na Nabi, akabidi aondoke. The same kama wachezaji hao ya Yanga. Na ukiangalia hao wachezaji wa Kongo, Tuisila alirudishwa, lakini kiwango chake kilikuwa ni kile ambacho watu walichokitarajia kama vile alivyoondoka. Ndio maana akaamua kumwacha. Na ukija kwa wachezaji wengine kama hivyo kushawishiana, Juma Shabani kuwashawishi na wachezaji wengine akaondoka. Na exclusive nyingine ni Yannick Litombe Bangala. Umeona? Yannick Litombe Bangala anahusishwa na klabu ya Singida Big Stars. Kwa hiyo Yannick Bangala, mashabiki tu wa Yanga na wapenzi wa Yanga mjiandae tu kwamba Yannick Bangala Litombe ataenda Singida Big Star naye kucheza katika kombe la shirikisho CAF Confederation, na mtakutana naye pia hapo katika mechi ya Ngao ya Hisani Hapo dimbani Tanga, jijini Tanga, Tanga kunani. Mtakutana naye hapa katika mechi ya Ngao ya Hisani. Yaani Kibangala sasa hivi official ni mchezaji wa Singida Big Star, bado kutangazwa, tunakupewa thank you katika uongozi wa Yanga.
Yaani Kibangala naye kutakuwa na shughuli hivi.
Litombe Bangala.
Unaiona vipi Yanga ya msimu ujao? Watu muhimu wakina Morrison, watu muhimu kweli kweli wameondoka. Yanga ya msimu ujao ukichungulia na usajili ambao unaofanya, unaiona Yanga ipi?
Angel Gamondi ametaka vitu vyake, naona ndo ameletewa. Kwa hiyo tutegemee tu, kwa sababu kocha ni mpya na wachezaji wapya, tutegemee hilo na tutarajie mambo mazuri. Kwa hiyo tusiwe na haraka. Tutaona Yanga watakavyojipanga na tutaona katika hiyo Ngao ya Hisani kama wata maintain status yao. Tutaona mechi za kwanza hizi mbili kwamba ni ile Yanga ile iliyoachwa na Nabi au ni Yanga mpya.
Wengi wana mashaka wakiangalia usajili wao, wana mashaka kweli kweli, huenda mambo yakawa ndivyo sivyo. Hata mashabiki wao ukiangalia wanavyopokea usajili wao wanakuwa na wasiwasi, wakilinganisha na anachokifanya mtani wake kwenye usajili, wanakuwa na mashaka. Hem, tuambie kidogo katika hizi timu mbili kubwa, Simba na Yanga, sajili zao unazoziangalia, wewe una mashaka na usajili wa sehemu gani?
Mashaka ninao kwa sababu wanazidi kujaza mabeki, viungo kama hivyo wanavijaza, lakini hawaangalii kule mbele. Mbele Fiston Kalala Mayele kaondoka. Ukiangalia winga kama hizo zimeondoka kina Tuisila. Wamewaleta hao sio winga wenyewe wasema Mbappe sio nani. Bado ligi haijaijua na tujajua uwezo wake ukoje, japo ni kijana. Kwa hiyo tusitegemee sana mazuri zaidi, lakini kwa sababu timu imechanguliwa tutarajie pia mazuri. Kwa hiyo tutaona hapo mbele kama Yanga itakuwa kweli wamejipanga vizuri na wachezaji, kwa sababu naona kule wamezidili sana na viungo na nyuma, wakati kule mbele mnatakiwa kuboresha zaidi ili watu wapate magoli mengi. Lakini kama wao wamewaamini hao ambao walikuwepo, tutaangalia hapo ligi ikianza
Kwa hiyo na wewe pia una mashaka
sana.
Kwa hizi jinsi trend ilivyo, ukiambiwa wengi wanaangalia ya kwamba huenda kuna mkubwa mmoja anaweza asiwepo kwenye ile mbili bora, kuna mkubwa mmoja atakuja kutolewa hapa, kama sio kutolewa na Azam, kutolewa na Singida. Unaiona hiyo kwa msimu ujao, kama kuna mkubwa mmoja atatolewa kwenye hizi nafasi ambazo mara nyingi tumemuona kama akiwa Yanga Simba yuko chini, akiwa Simba Yanga yuko chini.
Mimi naona hizi timu za watani ya jadi huwa zina historia zao, japo hata zikiwa ziko vibaya nyingine huwa pale wanabezi sana pale. Unakuta Simba Yanga. Sioni kama kutakuwa na mmoja ambaye amesajili kitu ambacho kitaweza kufanya kumtoa Simba na Yanga pale katika zile nafasi. Kidogo labda Azam anaweza kuleta competition hiyo, lakini sioni kwa Singida kama ataleta kumletea competition hiyo. Lakini na kama ikitokea kama Yanga hatojiweka vizuri kujiimarisha, anaweza akatolewa yeye. Kwa sababu Simba hawezi kukaa hii misimu miwili kukosa, lazima aje na hasira nyingi. Na akija na hasira nyingi ndo kama hivyo kajipanga na hataki masiara. Kwa hiyo lazima yeye maintain status yake. Lakini Yanga naye atataka kuendeleza ubingwa wake na kuendesha yale makombe yake, naye atajikaza. Lakini kama akibugi katika wachezaji wake, nadhani kwa kitakuwa ni hasara.
Baadaye mtumalizie hii. Simba ipo Uturuki, inaelezwa kocha yuko Brazil, wachezaji wapya waliosajiliwa wako Bongo, Chama yuko Bongo. Hii wanakwambia kocha msaidizi hajulikani yuko wapi. Simba kule pre-season inaendaje endaje? Au ni kula bata au ni pre-season ya mazoezi kujiandaa na msimu mpya? Sababu mwalimu haonekani.
Pre-season ina wiki 3. Alafu ni watoe tu hofu. Robertinho yupo, nadhani kidogo kufuatilia. Robertinho ameshatua, yupo zake Uturuki na leo pia alihojiwa. Yupo ameshajiunga na timu na ameanza leo programu na wachezaji. Na wachezaji wengine unaangalia kule nchi za watu. Mtu aingi tu kama aenda kwenda kununua miogo au aenda kununua mahindi mji nchi jirani, au enda zake nini labda feri kununua samaki. Ile ni nchi ya watu, lazima ufuatilie utaratibu wa mavisa na mapassport. Kuna wengine kama passport zao zimejaa lazima zirekebishe. Kuna wengine lazima waombewe visa waingie, kwa sababu wengine ni wachezaji wapya, hawakuwa kwenye kutambulishwa na nini. Kwa hivyo vitu vyote lazima vifuatiliwe na vibali viombwe ili wapate nini kusafiri. Na ukiangalia pre-season bado kuna wiki 3. Simba ndo kwanza wana siku 3. Kwa hiyo hiyo wiki, ndani ya hii wiki moja lazima itakuwa vitu vyote vimekaa vizuri. Wiki 2 zinatosha kwa pre-season, kwa sababu ni fitness, kuweka wachezaji vizuri ili wakija ligi ikianza wao wako vizuri.
Bwana, ni stori hizo nilikuwa nikipiga na moja kati ya wadau wakubwa wa soka kuhusiana na mambo yote hayo, kuhusiana na Yannick Bangala, Juma Shaban kuondoka katika timu ya wananchi, lakini tumegusia vitu vingi zaidi hata kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kwenye pre-season hapo Turuki. Hebu acha komenti yako hapo, lakini kikubwa utuambie unatupata kutoka kona gani ya dunia, tuelewe ya kwamba tuna watu wetu wanaifuatilia kutoka huko. Asante.
Unaweza kunifollow Instagram, unaweza kunifollow Facebook Lauzinho Jawa. Utanipata hapo, utakuta pia na ma interview mingi ambayo yaliwekwa na Bato TV na One Touch TV. Subscribe, link bonyeza hapo kidude chekundu na ifuatilie hizi habari nini channel zetu, mtapata habari nyingi kemkem za uchambuzi.